Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa karibu na Special 4U TV, and today I'm going to show you the way to go to the Freemason Hall. Nataka nikuelekeze njia ya kuweza kukufikisha Freemason Hall. Watu wengi wanajiuliza sana maswali, wananiuliza kutoka Congo, kutoka Nigeria, kila mahali wananiuliza, lakini naanza kwanza na katika jiji la Nairobi. First of all, let me make it clear, I'm not a member of Freemason. Yani niweke njia sawa na watu wote waelewe kwamba mimi sio member of Freemason, but I can show you the way or I can share you kile ambacho niko nacho pia ili uweze kufahamu kuhusiana na Freemason, but I'm not a member of Freemason. Watu wengi wanadanganywa sana, wanapita huku na huku. Sasa kwa haraka haraka tu, kama unavyoona hapa ni jiji la Nairobi kama unavyolitazama. Ili jiji la Nairobi lina mambo mengi sana, wezi ni wengi, waongo ni wengi. Hapa kwa haraka haraka bila kupoteza wakati, kama unavyoona hii ni Nyayo House, hapa ni Techno House. Hii barabara inajulikana kama Kenyatta Avenue. Hapa ni Central Park, hapa ni Uhuru Park. Kama unavyoona hii barabara inatenganisha. Sasa wewe utakachofanya, unatoka sasa huku, unatoka huko unakuja hivi. Sasa utakachofanya, utafanya kitu kimoja, wacha nikuelezee. Utakuja direct, utaanza kuja taratibu, utakuja, acha tuizungushe sasa ramani. Unajua, naomba mnielewe, ramani iko hivi. Utaanza kupanda kama tunaenda huku juu sasa, ambapo tunaenda upper hill kama unavyoona. Hii ni Kenyatta Avenue. Tumegeuza ramani ili muweze kuelewa tunapoelekea sasa. Huku ndipo tunapokwenda na kwenda chap chap, wacha tuende chap chap. Jua labda mnaweza mkawa muoni vizuri, lakini better tuweze kufika kule tunapopataka. So first of all, kama unavyoona hapa, hii ni process way, tumeshaipita mbali. Wacha tuende hapo, kuna Serena Hotel, lakini hapa kama unavyoona side hii kuna St Cathedral kama unavyoiona, hii ni St Cathedral, Catholic Church hizo, lakini tunakwenda mbele. Sisi tunachotaka ni kufika mpaka huko tunapotaka kuelekeza. Sasa ukifika sehemu moja hapa, kabla hujaenda mbali sana, utakutana na junction ambayo ndo hii hapa. Hii inaitwa Nyerere Road, ambayo hii inakwenda mpaka Nairobi University ama University of Nairobi. Kwa watu wa Nairobi tunasemaga University of Nairobi. Sasa kwa hapa juu kwenye junction, kwenye kona, utaona ukuta ambao ndo huu hapa. Hii humu ndani kuna jumba ndo hili hapa. Hapa ndipo Freemason. Sasa kama ulikuwa hujui, sasa leo nakujuza. Sasa utafuata hii njia. Unaona huku ni Kenyatta Avenue, kule ndio tumepotoka sasa. Tumetoka huku tunakuja, sorry nimekuonyesha vibaya. Tunatoka huku tunakuja huku, tukifika hapa tunakata kona naenda hivi. Sawa. So now let us continue. Tunakwenda tunakuja hapa, tunataka tufike sasa mpaka kule tunapopataka. Tunakuja huku, tunakwenda. Hii ndo ya Nyerere Road. Tunakwenda. Huu ukuta wote unaouona ambao utakuwa upande wako wa kushoto utakuwa ni ukuta wa Freemason. Ndio tunapoelekea. Sasa mimi nakufikisha mpaka kwa geti, alafu after hapo wewe utajipanga. Kupitia hapa hapa mimi nakufikisha kwa geti. Unaenda direct mpaka uweze kufika kule ambapo unapopataka, ambapo ni Freemason Hall. Na ukiangalia ukuta usidanganyike tu, hata mtu asikudanganye kwamba ni wapi, mbona mimi sipaoni. Kwanza ukiangalia huu ukuta, fence yake hii fence unavyoiona, utakuta zimechorochorwa V nyingi. Kuna V. Wacha kwanza tuende mpaka kwa geti. Ukifika mpaka hapa utaona junction ambayo itakuwa inakuelekeza. Hii ni junction. Ukifika tu hapo utaona junction. Hii ni junction ambapo inakuelekeza katika hizi barabara mbili, hii na hii, alafu hii inapitiliza kwenda Nairobi ama University of Nairobi. So that hii junction inasema Stop or give way, ama unaweza kusema junction ahead with minor road entering from both sides. So hizi ndo minor roads, hizi mbili ndizo minor roads. Sasa wewe utakachofanya hapa, hautafika huko kote. Wewe utakachofanya utakata hapa hapa kwenye junction, utaishia hapa, alafu utaanza kuingia ndani. Uione kama tuipaint hii tuweze kuona vizuri huko ndani, nadhani umeiona. So hapa ndipo geti la Freemason lipo. So ukitaka kujoin Freemason unaingia tu ndani, then unaweza kujoin Freemason. Nadhani nimeonyesha njia vizuri, na ukitaka kurudi utarudi tu hivi, huku ndo unarudi unarudi unarudi. Sasa kwa nini wameiweka hapo Freemason? Kwanza Freemason imezungukwa na sehemu kuu tatu. Kuna State House, alafu kuna St Cathedral, alafu kuna Uhuru Park, ambapo Uhuru Park pale kuna pyramid. Ukianzia na hapa, hapa ni Uhuru Park kama unavyotazama, na ukiangalia hapa watu wengi hawatembeagi sana. Unaona Uhuru Park, watu hawajiulizagi ni Uhuru Park ina nini, na maji nini. Hizo zote ni ishara za Freemason. Lakini pia kuna kitu ambacho pyramid ambayo ni hii hapa, nakuaga hapa kama unavyoiona, hiyo ni pyramid ambayo watu wengi huwa hawaifuatilii. Hii hapa, hii ni pyramid ambayo iko pale Uhuru Park kama unavyotazama, ina alama zote, Jicho of Providence, Eye of Providence iko hapa. Lakini ukiangalia hii ndio pyramid, unaona hapa juu na hii lazima ukute na aka kalogo kamekatwa kama ndo aka huku juu kamekatwa. So hii ni pyramid ya Freemason, si pyramid ya kawaida. Pyramid ya kawaida labda kimechorwa tu kitu kikaa hivi, hiyo ingekuwa pyramid. Lakini ukikuta kitu yoyote hapa juu imekatwa hivi, hiyo hapa katikati, Eye of Providence. So now you know. Kwa wale ambao hawajafahamu vizuri wataelewa tu hapo. Nadhani umeelewa piramidi ndio ile, hata tukizoom ndio hii hapa, na watu wamekaa pembeni yake, na picha ndio ile nimekuletea. Lakini ukiachilia hapo, pia kuna hizi ambazo zinaitwa St Cathedral. St Cathedral ni makanisa ambayo yalijengwa na Freemason, zilijengwa hizi hapa. Hapa ndo St Cathedral kama unavyotazama, na sasa hivi wamejenga bonge la building, yaani wameongeza zaidi. Haiko sehemu moja, iko sehemu tofauti tofauti. Unaweza kukuta hapo kwenu ipo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Africa and other countries in Africa and all over the world. So unaweza kukutana vitu kama hivi hapa, ukaweza kujiuliza bwana, wengi wanatamani sana kujoin Freemason. Sasa mimi nimekupa njia rahisi ya kuweza kujiunga na Freemason. You just go knock the door, then they will open for you if you want to join them. I'm not a member of Freemason. Now you know.
Na ukitaka nikupeleke hapo itakuwa kazi sana, kwa sababu I'm not a member. Mimi nikikupeleka nitakuacha hapo kwa geti, niishie zangu, nipe changu niende. So nadhani kwa hayo machache, sijui kuna kipi ambacho labda unaweza ukaniuliza niweze kukuelezea. Na watu wengi huwa wanasema kwamba mimi si member wa Freemason, ama mimi sifanyi kazi na Freemason, ama mimi naichukia sana Freemason. Wacha nikwambie, pesa unatafuta utafuti, unatafuta, si ndio? Na unatafuta pesa ili uzitumie. Ni vizuri sana kujua tatizo la ugonjwa wako, utaweza kujikinga, either ni bakteria ama chochote kinachosababisha huo ugonjwa. So unaweza ukajiweka pembeni ama uendelee kuliwa na huo ugonjwa wakati unajua kabisa bakteria yuko wapi, alafu hutaki kumwambia hata wenzako kwamba huyu ni mdudu mbaya. So tunatumia IMF, International Monetary Fund, tunatumia World Bank ambayo ni World Bank WB, ambayo ndio inatoa misaada, mikopo kwa manchi mbalimbali. World Bank inatoa pesa sehemu mbalimbali. Je, unajua mwanzilishi ama ni nani anayemiliki World Bank? Ni nani anaomiliki IMF, International Monetary Fund? Swali ni hilo. Je, unayemfanyia kazi unamjua mwenye kampuni? Unajua kuna watu of course wanaofahamu mwenye kampuni ni fulani. Je, unajua undani wake? Pesa alizipata wapi? Utasikia sitaki kujua. So kama hutaki kujua, basi unafanya kazi na wao, sababu hata ukijua utafanya kazi na wao, hutaki kujua utafanya kazi na wao, sababu unatafuta pesa. Dola, kwa nini dola ndiyo kila kitu duniani? Pesa ndio iliyo juu. Kuna euro, kuna nini, sawa zina thamani kubwa, lakini kwa nini dola ndio imeshika dunia? Duniani hapa, hata katika nchi zako utasikia serikali hii ni chombo cha dola, polisi ni chombo cha dola, sijui nini ni chombo cha dola. Je, umefuatilia kwa nini wanasema kwamba hiki ni chombo cha dola? Mengi sana ya kujifunza kupitia Special for You TV, unajifunza mengi sana, lakini kwa kuwa hutaki kujua, hutaki kujifunza, basi ndio maana mimi huwa naleta tu chap chap tu simple things ambazo zinaisha haraka, kwa sababu wengi hawataki kujifunza. Kama unataka kujifunza, comment hapo chini, weka comment hapo chini, na usubscribe pia, yes, kwa sababu hakuna vitu za bure hapa. Hata huko Freemason hawatoi vitu za bure. Taka cha bure, nakwambia, si unajua njia ya kupata vitu vya bure, lakini vitu rahisi siku zote lazima usacrifice. Kwa hiyo subscribe, ujifunze mengi mengi sana naweza kukufunza hapa. Alafu kuna njia nyingi sana za kuingiza pesa, ingawa pesa ndo wale wale, pesa ndo tunatoa huko huko. Mimi mwenyewe na rekodi hapa nipate pesa, na pesa zinatoka huko huko. That's why mimi nakwambia kuna matapeli wengi sana. Unaweza ukawafuatilia ukasema hawa matapeli nataka au wajui kama ni matapeli, wanakuambia njia hii, njia hii, lakini Special for You TV atakwambia njia ya ukweli. Njia ni moja, to be one, ask one, or go to the gate and knock the gate, the door, and then they will open the door for you to join the brotherhood. Mungu atunyoshe mapito, tupitishe kule tunapotaka kupita. Wengi wananiuliza, wewe kuna nyimbo umetoa, una wimbo wa gospel, sasa unaimbaje gospel afu unawaambia watu waingie Freemason? Let me tell you something, my friend. In this world nothing is fair, nothing is real. Kila mtu anafuata njia anapita. Wanasema even God is illusion. So ni wewe sasa uangalie umwamini Mungu kweli ama usimwamini Mungu. Na wanakuambia kwamba lazima ujue njia ya kufika kwa Mungu. Mimi nakutatulia tatizo na kuelezea problem, alafu wewe utajua mwenyewe how to deal with that problem.